Leo lazima uwe mwisho wake, lazima awe kichaa. Yaani kwa siku nimemwekea achomoke. Yaani moja kwa moja kutoka kwa mganga wangu. Siku ile nimemwekea sumu, inavyoonekana ilikuwa ya uongo. Ila hii ya leo ni original kabisa, lazima afe. Weka chini hapo.
Naam madam. Uliniita?
Ndio, nimekuita. Kuna kazi nataka kukupatia.
Madam, lakini hapo nje kulikuwa kuna kazi naifanya na sijaimalizia. Hivyo nilikuwa naomba niende nikaimalizie, then nitakuja nifanye kazi yako.
Mimi ni bosi wako, ninapokuambia kitu inabidi unisikilize. Kaa chini. Mbona unakuwa muoga muoga hivi? Unaogopa nini sasa?
Nisiogope kweli madam? Wewe unahisi labda ni jambo la kawaida kweli? Hebu imagine bosi amenikuta hapa. Unahisi kitatokea nini?
Unaogopa nini sasa? Mimi tu naniogopa. Je, akija jambazi hapa itakuwaje?
Funguo za nini tena?
Nataka unikate kucha za miguu.
Ila madam, una kucha laini kama mtoto.
Wewe naye. Kwani unanionaje? Mimi mwenyewe mtoto mdogo. Sasa nitakuwaje na kucha za kizee?
Na hivi vimguu sasa kama vya sungura.
Wewe naye.
Sikuamini, nilikuamini kwa moyo wangu wote, nikakupa.
Wewe naye acha uoga. Leo nataka nikupatie kazi ndogo sana.
Ah, madam niache bwana.
Shangaa nini? Hebu ondoka hapa.
Nilijitoa kama mwanaume kamili, nikajenga ndoto zetu kwa juhudi halali, lakini nyuma yangu ulikuwa na mipango. Leo najua kumbe ulinidanganya. Sikuamini utatembea na rafiki yangu, kuamini utanivunja moyo.
Chongo, mbona kama una wasiwasi? Nini shida?
Bosi, kumbe upo.
Leo toka asubuhi mimi niko ndani, maana kichwa kinaniuma kwa hata kazini sijaingia. Ehe, ulikuwa unataka nini?
Umegeuze mchezo.
Bosi, nilikuwa na shida ya maji ya kunywa tu.
Maji ya kunywa? Wewe una shida na maji ya kunywa wakati maji yako bombani hapo? Maji hayatoki bombani? Na humu ndani maji tunayochota ni ya bombani. Sasa
Bosi, sasa hivi kuna joto sana. Hivyo nilikuwa na tamani ningepata maji ya baridi kidogo ili nipoze koo.
Hebu ngoja, hebu ngoja. Chongo, wewe tangia lini ukaja ukanywa maji humu ndani? Mbona nishangaza? Okay, inaonekana kichwa kiko sawa. Pesa yako nitakupatia kesho ulioniomba jana. Mama yako anaendeleaje? Maana hujanipa taarifa zozote zile zinazohusiana na mama yako.
Ni kweli bosi, mama hali yake bado sio nzuri, na nilikuwa nategemea hiyo hela unipatie ili nikamuone mama.
Adela, mimi sijataka kuwa mchoyo wa fadhila. Zile notes daftari ndio hili hapa. Kwa hiyo kuna kama almost page 4. Kuna 1, 2, 3 and 4. Kwa hiyo it is upon to you. Make sure unaandika notes kwa wakati and then unirudishie daftari langu.
Nafikiri nitazikopi kwa wakati na kesho nitakurudishia daftari lako.
Okay.
Lakini ni nyingi. Anyway, basi kabla hujaondoka tuingie ndani upate chakula.
Ndani kabisa?
Yeah.
Hapana, siwezi. I know very well your sister-in-law. Kwa hiyo hapa penyewe nina wasiwasi. Sitamani kabisa nikute hapa. Kwa hiyo thank you very much. Wewe kula, utakula na badala yangu. Wache mimi niondoke.
Basi nikusindikize.
Ah, no need. Usijali. Bye.
Okay, see you tomorrow.
Wewe kaniletee maji ya kunywa ndani. Hiyo juisi unaenda nayo wapi? Hebu weka chini hapa. Leo lazima uwe mwisho wake. Lazima awe kichaa. Yaani kwa sumu nimemwekea achomoke. Yaani moja kwa moja kutoka kwa mganga wangu. Siku ile nimemwekea sumu, inavyoonekana ilikuwa ya uongo. Ila hii ya leo ni original kabisa, lazima afe. Hebu weka chini hapo.
Sikuamini, nilikuamini kwa moyo wangu wote, nikakupa mapenzi bila hofu yoyote. Marafiki zangu nikawatambulisha kwako, kumbe ulitamani zaidi ya nilichodhani. Nilijitoa kama mwanaume kamili, nikajenga ndoto zetu kwa juhudi halali, lakini nyuma yangu ulikuwa na mipango. Leo najua kumbe ulinidanganya. Sikuamini utatembea na rafiki yangu, sikuamini utanivunja moyo wangu. Nilijua